Baada ya kuwasili mkoani hapa, Waziri wa Ulinzi Innocent Bashungwa anapokelewa na mwenyeji wake mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas. Katika taarifa yake aliyowasilisha kwa Waziri Bashungwa, mkuu wa mkoa akaeleza juu ya wahanga wanaokimbia machafuko nchini Msumbiji waliopokelewa ndani ya mkoa wa Mtwara na baadaye kurejeshwa nchini kwao.
Kupitia uwepo wa vikundi hivyo kuanzia mwaka 20 Agosti mpaka Disemba 2022, mkoa umekwisha kupokea wahanga wapatao 11,201 ambao walikuwa wakikimbia machafuko kule, na wakifika hapa wanatambuliwa, alafu jitihada za kuwarudisha tena kwao zilikuwa zikiendelea kufanyika. Maeneo yaliyoathirika sana na uvamizi kwenye eneo hili la mkoa ni kule Kitaya, Kagera, Kilimahewa, Kiwengulo na Michenjere. Na kwenye maeneo haya imeripotiwa baadhi ya wananchi kupoteza maisha, uharibifu wa mali na utekaji wa wananchi ambao wameondoka na hao watekaji.
Kisha mkuu wa mkoa akaeleza juu ya idadi ya wakazi wa mkoa wake inayotokana na matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022.
Sasa hivi mkoa una watu 1,634,947. Kati yao kuna wanawake 858,165 na wanaume 776,782. Ukiangalia takwimu hizi unaona wanawake ni wengi kuliko wanaume. Na kwa maana hiyo nitoe mwito tuongeze kasi ya kuwasitiri ili wasibaki wenyewe.
Kwa upande wake, Waziri Bashungwa akawataka wananchi wa Mtwara kushirikiana na vyombo vya ulinzi katika kulinda mipaka ili kuendelea kunufaika na uwekezaji unaofanywa na serikali mkoani hapa.
Kwa tuna kila sababu ya kuhakikisha tunadhibiti na kuhakikisha usalama wa mipaka yetu unakuwa shwari, ili shughuli hizi za kiuchumi pamoja na uwekezaji ambao serikali inafanya uweze kuleta tija kwa wananchi wetu Wanamtwara pamoja na Watanzania wote. Lakini niendelee kuwashukuru wananchi kwa namna ambavyo wanaendelea kutoa ushirikiano kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha tunaendelea kulinda mipaka yetu. Wananchi ni mstari wa mbele katika jukumu la ulinzi wa nchi yetu. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru wananchi, niendelee kutoa wito kwa Wanamtwara pamoja na Watanzania wote kuendelea kutoa ushirikiano kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na kutambua kwamba sisi tunatambua kwamba jukumu la ulinzi wa mipaka ya nchi yetu unaanza na sisi Watanzania wenyewe. Unapoona kuna viashiria ambavyo vinaleta dosari katika masuala ya ulinzi na usalama, basi popote unapokuwa toa taarifa kwenye chombo cha ulinzi na usalama ambacho kiko karibu yako ili tuweze kuchukua hatua ndani ya muda.
Waziri Bashungwa baada ya kupokea taarifa ya mkoa akaelekea vijiji vya mpakani wa Tanzania na nchi ya Msumbiji.